Kipande chochote cha maisha yako kinachoendeshwa kwa mali iliyopatikana kwa udhalimu, kwa kumuumiza ama kumdhulumu, kumkandamiza, kumuua yeyote, kinatoa ishara kwamba hauko salama. Siku za mbele yako sio salama. Salama sio tu wewe leo utakuwa unajiona mambo ni kama yako sawa kiwango gani, ila usalama pia inategemea na yale ambayo umeyafanya. Wakati mwingine, kwa mfano, ukiwa umeshafanya mabaya mengi, kipande kubwa cha watu wanaanza kukuvizia na kujua yuko wapi, nyumbani kwake ni wapi, analala wapi, kwa nini yeye ni jeuri hivyo, kwa nini yeye anaagiza maagizo kama haya na anajiona yuko salama, kwa nini tusimfanye lolote, kwa nini tusimuonyeshe kwamba na sisi tuna watoto, kwa nini tusimuonyeshe kwamba na sisi tunaumia. Lakini inawezekana wewe ambaye kwa namna moja au nyingine unahusika kutekeleza ama kuagiza vitu hivyo, unajua nini unakifanya. Kwa hiyo jambo la msingi linakuwa ni kutafuta sana kuwa ni mtu ambaye katika kila mazingira ishi maisha ambayo utakuwa unafahamu usalama wako unategemea pia usalama wa watu wengine. Usijione tu uko salama wewe peke yako ama wewe na mipango yako na mikakati yako, na kwa sababu hiyo ukaona kila kitu kiko sawa. Hapana. Maisha yoyote ambayo unakuwa unaishi, kuishi kwako, kula kwako, kufanikisha kwako mambo kunategemea umwage damu, umuumize mtu, utese mtu. Hayo ni maisha ambayo hauko salama, na ni vyema ufahamu kwamba hauko salama. Yaache, vinginevyo utaumia.